Kufika wakaona ya kwamba Yesu hayuko tena, kaburi ni wazi. Wakashindwa, sasa ameenda wapi? Na unajua wakakuja wale wamama, wakakuja na wakapeana habari kwamba Yesu ametolewa ama ametoweka kaburini, hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa ako tu kwa shughuli zake, ni sawa tu. Na wakasema ya kwamba hayuko kwa wale kina mama. Lakini unajua wanaume mara nyingi huwa wanasema mambo ya wamama itaaminika saa zile imetendeka. Bwana asifiwe. Wanaume hawakupokea hiyo ujumbe, wakasema sisi wenyewe tuende. Na kina mama wameripoti vizuri mpaka wanasema hata malaika walituongelesha na wakasema yu hai. Praise the Lord. Wakawaambia yeye anaishi. Wanaume wakaenda. Waliporudi bado ujumbe ni ile ile kwamba Yesu hayuko tena kaburini. Basi watu vile walikuja kushuhudia kifo chake, kushuhudia kwamba amezikwa. Wengine walikuwa wanatoka Emau na wakaanza safari kuelekea nyumbani. Njiani wakawa wanazungumza, ni kama walikuwa wanajiuliza, sasa huyu mwenye aliiba Yesu huyu kwani sasa anaenda kufanyia nini maiti? Na wakawa wanatembea. Njiani Yesu mwenyewe baada ya kufufuka akaungana na wao katika safari. Na Yesu anawauliza, wapendwa, hii ni hadithi gani mnasema? Wale wajamaa wawili, mmoja anaitwa Kleopa, wanasema, wanamuuliza huyu, kwani wewe ni mgeni Yerusalemu? Hauelewi mambo ambayo imetendeka? Bwana asifiwe. Na wakaanza kusimulia mpaka wanasema hata tulifikiri yeye ndiye atatuokoa, tulifikiri hata yeye ndiye atajenga ufalme wa Mungu, kwa sababu alionekana akiwa ni mtu ambaye anatenda mambo mazuri ya kimungu. Lakini hata tulipozika, hata ameibiwa, hata hayuko. Bwana asifiwe. Nasema hii hadithi ili nikisema mambo matatu ambayo tunataka kujifunza leo ikuwe ni rahisi. Na Yesu katika hali ya kutembea pamoja na wao, tunaambiwa walipofika mahali ambapo walikuwa wanaenda, Yesu akakaa si anapita akienda. Wale wawili wakamwambia ni jioni, ni usiku inakaribia, na kwa hivyo kuja kaa pamoja nasi. Na Yesu akaingia. Alipoingia akamega mkate pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, katika hadithi hii tunaposindikiza damu, nataka uone ya kwamba wakati huo Ukristo ulikuwa unaanza na ilikuwa inaanzia Yerusalemu. Kwa hivyo hekalu ya kipekee ilikuwa ni Yerusalemu. Mahali pa kuabudu pekee ilikuwa ni Yerusalemu. Na ukiangalia hadithi hii kwa macho ya kiroho utapata ya kwamba hawa walistahili, wawili hawa walistahili kukaa kule Yerusalemu kumwabudu na kukaa katika ushirika pamoja na Mungu na waumini wengine. Lakini tunawapata wakienda zao, wakienda mbali na Yerusalemu. Unasikia neno la Mungu linasema Yerusalemu na Emau ilikuwa sehemu mbili mbalimbali, na hawa wanatoweka. Nataka kushukuru jambo moja, kwamba tunaposindikiza Daniel, yeye licha ya changamoto ya kiafya alikaa katika nyumba ya Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Alikaa katika nyumba ya Mungu. Hata nasi wapendwa, tunakumbushwa jambo hilo tunaposindikiza huyu ndugu, kwamba tusiende mbali na nyumba ya Mungu. Daudi akasema ya kwamba jambo moja nimelitamani na ndilo nitakalolitafuta, ni kukaa katika nyumba ya Mungu siku zote za maisha yangu, ili niuone uzuri wa Mungu Na kumtafakari katika hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Salamia mwenzako, mwambie huyu Dan, mwambie tu huyu Dan ametukumbusha kukaa katika nyumba ya Mungu siku zote za maisha yetu. Mambo madogo madogo isitutoe katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Siku moja nikawa kwa pastor na nikaongea na Mkristo mmoja, sikuoni siku hizi kanisani. Akanyamaza, alafu akaniambia, niliona vile nani ananiangalia kwa kanisa, nikaona ananiangalia vibaya, nikasema nimwachie hiyo kanisa. Unajua kuna mambo ambayo ni vigumu sana wachungaji, how you will go about it. Sababu you can imagine mwingine anasema aliniona vibaya. Hiyo kesi ni complicated. Hata ikienda Supreme Court haiwezi pata jibu. Bwana asifiwe. Niwaambie, wakati ambapo nasikia wasichana wakipeanwa sana maongeo, anaambiwa ukienda kwa hiyo nyumba enda kaa huko, hata uweke sellotape, enda kalia kiti sawa sawa. Nataka kuambia hata katika nyumba ya Mungu kalia kiti sawa sawa katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hata usiweke sellotape, ikipigwa na jua inaweza toka. Weka super glue, ukae huko wakati unaofaa na wakati usiofaa. Praise the Lord. Kukaa katika nyumba ya Mungu. Jerusalem was central for worship and fellowship. But we see the two moving away and away from the place of worship. Nataka kumwambia Mungu asante kwa sababu huyu Dan alikaa katika nyumba ya Mungu. Leo tunapomsindikiza, tunamsindikiza mwanakama ambaye imeandikwa hapa, he served to the end. Praise the Lord. Tukae katika nyumba ya Mungu ili tuseme kama Daudi vile alivyosema katika Zaburi ya 90 kwamba Mungu umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Praise the Lord. Kwa sababu huyu Daudi pia akasema ni heri. Katika Kiingereza akasema better is one day in your courts than 1,000 elsewhere. I would rather be a doorkeeper in the house of my God than dwell in the tents of the wicked. Praise the Lord. Heri kuwepo katika nyumba ya Mungu kuliko kuwa kwingine kote. Na hata ninajiambia wewe ambaye ni mtoto wa Mungu, wewe ambaye ni mcha Mungu, umeokolewa, uko katika nyumba ya Mungu, ni wapi unataka kwenda tena? Amen. Tusikuwe watu wa kuchoka. Bishop wa Maralal ambaye amestaafu siku moja akasema story ya wazee wawili ambao walikuwa wamechoka na maisha. Unajua kwa Wakale kuna kitu inaitwa sheu, kwamba watu wakichoka sana wanaenda wanajirusha huko sheu. Hao wazee wakajiambia ni nini hatujawahi ona kwa hii ulimwengu. Wakajiconvince, wakajiongelesha kabisa, wakasema hakuna. Hakuna. Bwana asifiwe. Sema hakuna. Wakajiambia sasa imebaki nini? Ati ni kwenda. Wakajiambia si tuende tujirushe huko penye wazee huwa wanajirusha. Na wakaenda kweli. Katika safari wakakutana na wengine wamejisanya hivi. Wakakaribia, wakasikiza story wakisema ati kondoo imeua ngamia. Ati kondoo imeua ngamia. Wakasema ni kweli. Iko wapi? Wakasema twendeni tuwaonyeshe. Wakapelekwa, wakaelezewa story. Wakasema huyu ngamia alikuwa analala, lakini kwa sababu ya kufukuza inzi na nini, akawa anafanyia hivi kichwa. Na unajua ule ndume ya kondoo akaona, akasema vita imeanza. Akarudi nyuma. Unajua vile anachapanga, anaanza vita yake. Akarudi nyuma, akarudi nyuma. Na alipokuja mbio akapasua kichwa ya ngamia. Ngamia ikableed, ikakufa. Wakasema ngamia, imeuawa na kondoo. Sasa wale wazee wakajiambia sasa ya nini tuende, kumbe bado mambo.
Kama hii bado imetendeka, then kuna mengine mengi ambayo bado itatendeka. Kwa hivyo turudi nyumbani, tusiende kukufa. Bwana asifiwe. Sisi tumekumbushwa hata na wandugu hawa East African Revival kwamba tuko safarini. Praise the Lord. Tuko safarini, na nikakumbushwa jambo moja ya kwamba huyu Yesu ako tayari kuungana nasi katika safari yetu. Bwana asifiwe. Tunaona hao wawili walikuwa wanaelekea Emau, lakini Kristo akaungana pamoja na wao. Amen. Kila wakati familia ya Chege, kweli huyu kijana wenu amepumzika, lakini Kristo anatembea pamoja naye, anaungana nanyi katika safari. Praise the Lord. Kila wakati anapenda kutembea pamoja nasi, hatuko peke yetu. Nikakumbushwa hadithi moja juzi tulihubiriwa, hadithi ya Yesu na wanafunzi wake. Baada ya kuhubiri kule Galilaya, wanafunzi wake wakamwambia Yesu, unajua area hii manyumba ni mbalimbali, fungua hawa jamaa warudi makwao. Yesu alipofungua hawa wanafunzi na wao wakaingia kwa ile poti yao na wakaanza safari wakienda ng'ambo ile. Lakini makosa yenye walifanya, hawakutembea na Yesu, hawakuuliza program ya Yesu iko namna gani. Na tunaambiwa ya kwamba walikutana na mawimbi na mawimbi na mawimbi mpaka tu neema ya Mungu ikatawala kwa safari yao, lakini walipatana na mawimbi. Wapendwa, tukitangulia katika hii safari bila Yesu tutakutana na mawimbi mingi sana, lakini mahali ambapo Kristo yuko anatuliza. Praise the Lord. Baadaye huyu Yesu alituliza hiyo bahari na yeye mwenyewe akatembea juu ya maji. Sio tunaimba wimbo tunasema Galilaya Yesu alitembea juu ya maji. Bwana asifiwe. Rafiki yetu Petro pia hata naye alijaribu. Akamwambia Yesu, umesema umetembea juu ya maji, si hata waje na mimi nijaribu. Na akajaribu. Shida ya Petro, badala ya kukaza macho yake na imani yake kwa Kristo, akaanza kusikiza wale walikuwa wanamshangilia wanafunzi mwenzake, wenzake. Wanasema Petro, akaanza kuangalia nyuma, akaanza kuangalia kando. Sisi ambao tuko safarini tunamwangalia Yesu ambaye ni mwanzo na tena ni mwisho wa safari yetu. Praise the Lord, brethren. Tunamwangalia huyu Yesu kwa sababu anapenda kutembea nasi. Alitembea na hao wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema katika Yohana, akatuhimiza na akasema, kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Mwambie mwenzako tukae ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yetu. Unajua kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu neno hilo hilo ya Yohana 15 akatukumbusha na akasema, kwa sababu hamuwezi tenda lolote pasipo Kristo katika maisha yenu. Praise the Lord.
Amen.
Karibu nimalize. Karibu nimalize. Katika somo hilo 28 mpaka 30, neno la Mungu likasema hivi ya kwamba wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Bwana asifiwe. Wapendwa wa Mungu, tukiwa na Kristo katika maisha, tutaendelea kuwa na ushirika pamoja naye, na ushirika wake ni ushirika unaodumu milele na milele. I know our fellowships in this world are temporary. Ushirika zetu nyingi si ya kukaa sana, ziko leo, kesho hakuna. Bwana asifiwe.
Lakini tunashukuru Mungu, Daniel nimesikia anaitwa Njoro na majina mingi mengine ambayo imetajwa. Daniel alidumisha ushirika wake na Mungu, akakaa katika nyumba ya Mungu. Unajua drivers wengi wa tractor hata Jumapili wanalima, hata Jumapili wanafanya kazi, lakini kuna shosho alisimama hapa akasema yeye angeenda kanisani, anaambia Dan pia ameenda wapi? Kanisani. Bwana asifiwe. Unajua wakati demand ya kulima imeenda juu sana, drivers wengi wa tractor wanaweza kusema hata Jumapili tuchape kazi. Dan alisema siku ya Sabato ni siku ya Sabato. Na kuna mchungaji mmoja nafikiri ni Bora ama nani, aliuliza familia, sasa kiti ya huyu Njoro kanisani nani atakalia? Lakini niliona Reverend Job na ndugu yake huyu wakiangalia huko nyuma, sijui walikuwa wanajaribu kuconsult nani hapo, lakini inaonekana anaitwa Steve. Oh, mlishamaliza hiyo maneno? Mumemaliza. Sasa kiti ya nani haitakaa bure, kuna mwenye atakalia tu. Bwana asifiwe. Ili waendelee na ushirika pamoja na Christ the King, pamoja na Kamagut Parish, pamoja na Wakristo. Praise the Lord. Wapendwa, nikimaliza nataka tusome neno katika kitabu cha Danieli. Nilipojua ya kwamba huyu anaitwa Daniel, nikakumbuka neno katika Danieli 12, na neno la Mungu linasema hivi. Daniel, kitabu cha Danieli 12:1 kuendelea mpaka karibu 3 hapo. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Praise the Lord.
Amen.
Danieli anatukumbusha ya kwamba tunajua majina zetu zinapatikana kwingi. Hata hii yenye imekuja juzi ya SHA, si wengi wetu tumejiandikisha. Hata hiyo chama, si majina yetu iko kwa kitabu ya chama. Na ukikosa chama kuna fine. Ama unapeana tu apology.
Iko fine.
Kuna fine, eh? Bwana asifiwe. Hata sisi tukiwa Kristo, tukiwa safarini mbele huko, wapendwa, kuna kitabu majina inaandikwa. Praise the Lord. Na inasemekana ya kwamba wala ambao majina yao watapatikana kwenye kitabu cha uzima watapata furaha ya milele, na wala ambao majina yao haitapatikana kwenye kitabu hicho itakuwa ni kilio na kusaga meno. Nataka kuuliza Wakristo leo, watu wote ambao tumehudhuria kusindikiza huyu ndugu yetu Daniel, kwamba mbali na majina yetu ipatikane kwingine kote, wacha tuombe ya kwamba majina yetu ipatikane kwenye kitabu cha uzima. Tukae ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yetu, ili wakati wetu ukifika tuweze pia kupata uzima wa milele. Katika jina la Mungu Baba,